Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Rudi nyuma kwa Master, rudi nyuma kwa watoto, Master, rudi nyuma kwa watoto, Master, Master, Master.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Stendi moja.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Allah mtegemee Wahabu lolote likikusibu. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Haya, sasa naomba tukae, lakini pia Sheikh Firdausi
Naam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam. Hapa ni siku ya pili leo hii kumuona Sheikh Sharif Firdaus, na hii ni Firdaus TV kutokea maeneo haya ya Dar es Salaam. Hawa unawaona ni wana Dar es Salaam, wana Kiwalani, ambapo jana walipata rasharasha ya Sheikh Sharif Firdaus. Wengine walitolewa mapepo, walifanyiwa majini, na jana tuliona mtoto mdogo kabisa ambaye alifanyiwa vitu vibaya sana na bibi yake, alieleza mambo tofauti tofauti, na leo tunaendelea vitu kama hivi ambavyo hao unawaona ni watu wa Kiwalani, wananchi wa Kiwalani kabisa. Na leo tunaye Sheikh Mazinge, sheikh mkubwa kabisa Afrika na dunia nzima inamtambua, ni mwadhiri mkubwa sana, mwadhiri mzito kabisa. Na Sheikh Sharif Firdaus ashaingia maeneo haya mapema hii leo, mapema mida hii, na Firdaus TV hatukuwa mbali kuja hapa kupata mawili matatu kutokea Firdaus TV, Firdaus Dua Center, na atawaombea dua watu wawili watatu, na atawaombea dua wananchi wa maeneo haya, ambapo jana alitokea kusema kuwa biashara za huku zimekuwa ngumu sana. Unaweza ukaanzisha biashara leo na mambo yakawa magumu, unaweza kuwa mtaji wako na ukaisha dakika kadhaa tupu. Na hapa tulipo, na tutaona baadaye, tutaona maajabu mazito sana. Jana tuliambiwa kuna mambo ya hovyo kabisa, kuna mwembe ambao ni mbaya sana, na kuna maeneo haya uwanja huu sio mzuri kabisa. Jana alizungumza mambo mengi sana Sheikh Sharifu, na akasema leo tutapata mambo mazito, tutapata mambo mengi mazito mazito mazito. Na Sheikh Mazinge naye muda mfupi uliopita ameongea baadhi ya mambo machache na amemkaribisha Sheikh Sharifu Firdaus maeneo haya, na ameshaingia na baadhi ya wananchi wamefurahi kabisa kutokea maeneo haya. Na leo tunaona mwamko umekuwa mkubwa zaidi, nadhani kutokana na jana alichokifanya Sheikh Sharifu Firdaus. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV online, au sio bwana? Tukiwa na Surata TV pia hawakuwa mbali maeneo haya, pia tunaye pia B24 pia wapo wote, tunao hapa wote kumsupport Sheikh Sharif Firdaus pamoja na majambo yake. Huyu ni bingwa kabisa wa wachawi, na usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment channel yetu kubwa kabisa ya Firdaus TV. Kule utaona mambo mengi sana ya Sheikh Sharifu, utaona dua zake pia nyingi sana kule, utaona amewasaidia wagonjwa wa macho. Hapo juzi ametoa dawa ya macho bure kabisa, wale wa Red Eyes wakiwa na wamepata dawa bure kabisa. Naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Sharif Firdaus, na hii ni Firdaus TV kubwa kabisa kutokea hapo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Asante sana.
Ule hauendi kwa Mungu, ule unaenda kwenye mambo yake. Tunachukua mchango kwa Waislamu kwa sababu michango anayotoa unajua inasaidia watu gani? Kuna wajane, mayatima, watu waliosiliwa. Wale ukiwapa hela wanaenda kujenga magorofa. Hapa hakuna hata mtu mwenye nyumba ya milioni 20 hapa hamna. Mimi mwenye nyumba ya milioni 20 sina. Uje kwangu nikupeleke Buguruni uone. Pale walikuwa wananifukuza sana. Sasa nikaamua kujenga kwenye tope. Mimi nikishaika kwenye tope akizama na buti, mimi naondoka zangu. Pitia mitihani mikubwa sana wallahi. Kwa hiyo nataka nikuombeni leo kina kaka. AFCON imesimama jana juzi, timu yenu ishatolewa isharudi. Endelea. Yaani Mungu wewe, mimi nakupenda. Bando zote namaliza na mashaallah.
Endelea kumaliza. Ya mwisho sasa alipoishia, ya naomba Mwenyezi Mungu tu akuchukue haraka ukakutana na thawabu zake. Nikamwambia we ishia hapo hapo. Achukuliwe nani haraka? Nani achukuliwe? Eti Firdaus. Mimi na wewe nani anze? Firdaus, mimi na wewe nani anze? Ukianza wewe mdogo watu hawatalia sana. Ila mimi mzee, watasikitika sana. Lakini safari ipo, haina ujana, haina mtoto. Inategemea nini? Hivi wewe unafika siku ya kiyama unaambiwa katika maisha yako ya dunia hujawahi kuchangia Uislamu hata 10,000. Wewe uoni balaa wewe? Unaambiwa katika maisha yako umenunua vijora, umejaza kabati tatu, lakini hujachangia 10,000 kwenye muadhara. Hivi wewe unaonaje kwanza? Inapendeza? Tena na nyinyi kina dada mnayewaiga wa Kristo kwa kubadilisha nywele zenu, mnachukua zile katani zile mnaziunga zile. Siku hizi mnaleta fashion, rangi ya zambarau, nyekundu, blue, kijani mpaka huku. Mkikaa kwenye pikipiki mnavyojibinua, nyewe jibinueni tu. Nyewe wala msipate tabu tu. Lakini mwisho wa kujibinua utafika. Wewe unafikiri ukiingia kwenye jeneza kuna kuja kwenye jeneza utajibinua eh? Wewe uko kwenye sanda wewe utajibinua wewe? Hiyo ndio safari hiyo. Kama ushachelewa shauri yako, haki ya Mungu. Muda wa kufanya sasa. Muda wa kufanya sasa hivi. Wallahi ni sasa hivi. Nataka nikuombeni dada zangu na kaka zangu, tuwachangie ndugu zetu hawa, vijana hawa wanaefanya kazi bila wafadhili hawa. Hivi mnaona kwa nini wametangaza wakaja hapa? Wamejichangisha changisha hawa. Hawa na wafadhili hawa. Wafadhili wakubwa wa nchi hii Waislamu. Lakini hawa angalia. Hivi nyie mlishawahi kuona, mlishawahi kupita kwenye muadhara wa Kristo? Mmeona maturubai kama hili? Mmeona turubai kama hili? Nyie mmeona Wakristo wanaweka turubai kama hili? Nyinyi mmeshamuona yule mtume wa Kinondoni anavyofanya? Mmeona maturubai yake? Mmeona anavyofanya? Turubai na milioni 5, 6 mpaka 7, turubai peke yake. Turubai hili tumechukua kwa mtu ili kulipia 40,000 kwa siku. Bila kuwachangisheni nyinyi hapa tutalaza deni. Haki ya Mungu tena. Wenye hela Waislamu, matajiri wakubwa, nikiwataja hapo utakimbia wenye hela. Ndio wafadhili wakubwa wa mipira. Yanga, Simba, Azam, sijui nani, nani. Tutaonana kiyama. Kiyama ndio finali. Unaambia wewe ulikuwa unafadhili mpira, una lolote? Kulikuwa na mayatima wajane wanalala njaa, finari jahannam halidina fiha. Amna kutoka hapa. Alafu anaitwa Rwambo. Nyie Rwambo mnamjua? Nyie Shehe Rwambo mnamjua? Huyu hapa Shehe, njoo. Njoo Shehe wangu, njoo mara moja. Njoo huyu hapa. Wallahi tena maisha yake ya dhiki ya shida. Huyu hapa. Maisha yake ya matatizo kama ya kwangu. Lakini angalia haachi kutangaza dini ya Allah. Huyu hapa. Huyu hapa mdengereko sijua wapi. Huyu hapa. Mimi Mnyamwezi wa Tabora. Akifanya muadhara kama hivi naambia babu njoo nakuja. Vipi njoo bwana. Tunaungana ungana hapa. Safari ya peponi tutakutana huko. Nenda kakae Shehe Rwambo. Msachi hapa ukimkuta na 10,000 nipige. Njoo msachi hapa ukimkuta na 10,000 huyu hapa nipige, mpige huyu hapa. Lakini angalia hachoki kutangaza dini ya Allah. Na Allah anasema intansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum. Ukimnusuru Allah na Mungu atakunusuru. Ya Rabbi, tunakuomba utusamee madhambi yetu na utunusuru na moto wa jahannam. Itikieni amin. Inshallah nataka niombe, tutafanya dua fupi, tusome Ikhlasi moja, alafu nataka niwaamshe watu wa kupigania dini ya Allah. Ukiona Allah anakudhulumu katika maisha yako, kaka yangu, ukiona Mungu anakudhulumu, wala usisumbuke kuja. Kaa nuia. Mwambie Allah, naona unanidhulumu mimi. Mimi Allah, mimi hela ninayo lakini kukupa sikupi, tutaonana kaburini. Wewe nuia vizuri tu. Hakuna hapa hata kufika miaka 100 hapa, hakuna. Mimi mwenyewe 100 sijafika. Nani ananizidi umri hapa? Mimi nimemaliza shule darasa la 7 mwaka 70. Ndio nimefanya mtihani wa darasa la 7 mwaka 70. Nimefanya na miaka 10 sijui na 5 ile ndio namaliza mwaka 70. Haki ya Mungu tena nataka nikwambie. Mwaka 72 Karume anapigwa bunduki, mimi niko hai nashuhudia. Nyie mlikuwepo nyie.
Nyani alikuwepo hapo mwaka 72. Wote watoto nyie wote. Lakini ndio washabiki wakubwa wa mambo yasiyowahusu nyie. Mnasajili, mko Tanzania, mnasajili Uingereza. Tumemsajili papa nani yule wa Yanga? Yule wa Yanga, papa nani yule anaweka brichi? Pacome. Pacome Zuzu. We kila saa Pacome Zuzu pa. We mtaje Pacome Zuzu, mwache Muhammad. Alafu malaika wanakuuliza kaburini, Pacome Zuzu ndio nani? Tunaangalia kwenye listi ya mitume hatumuoni hapa. Eti Pacome Zuzu. We, kaburini hakuna mechi, hakuna. Haki ya Mungu, kitachokusaidia kaburini ni kile ulichokitoa. Sijasema msishabikie mpira, shabikieni mpira, lakini Allah mtangulizeni. Wote wacheza mpira wale watakufa wote, na wadhamini wao wote, wote watakwenda kaburini, atabaki Allah siku ya hesabu. Unaambiwa wewe kijana, wewe tulikuacha uli mpaka miaka 60 wewe, mpaka 30. Yaani katika maisha yako wewe ulikusanya shilingi ngapi wewe? Unaambia Allah, unaniuliza kitu unachokijua. Allah anakuambia katika maisha yako mpaka unakufa ulikusanya kama milioni 40 hivi. Ile ile buku mbili ya pikipiki nini, milioni 40. Lakini angalia hapa, malaika wameniletea katika milioni 40, umemchangia Allah 4,000. Milioni 40 Allah umempa 4,000. Milioni 40. Alafu inaletwa kabisa. Analetwa nani wako? Hani wako. Hani. Hebu angalia hani hapo umemchangia shilingi ngapi? Hani umempa 20,000 ya soda. Na malaika anaandika Allah ametoa huyu, katamka akampa hani wake 20,000 ya soda. Hakuna 20,000 ya soda, kadanganya huyu. Kwanza unaandikiwa uongo, alafu na dhambi ya kutoa pasipohusika. Dhambi ya kutoa pasipohusika. Na nyinyi mnaomba hela na hela ya kutolea. Mnawaomba watu hela na hela ya kutolea. Baby, nitumie 20,000. Kabla najiandaa kutuma, unasikia message T, usisahau na ya kutolea. Kwani 20,000 haitoki? Nyie wahurumieni wenzenu nyie. 20,000 inatoka. Watoto naomba tutulie. Anataka kupanda share. Kwa niaba ya mwenyekiti wa mkutano na Sharifu, kwamba hapa nataka nimalizie ili niweze kumpisha shehe. Hizo habari zingine inshallah nitazipatia muda, kwa sababu muda unakwenda na muda wa shehe ndio huu, isipokuwa tu wewe mwenye mfuko njoo hapa. Niwashukuru wale waliotoa. Shehe wangu, hizo zimesahaulika. Kaja bibi kanipa hii 1,000, akasema nina ganzi muombe dua. Hii sio yako hii. Hii ya mimi, na dua ya ganzi ninayo mimi. Wewe dua ya ganzi huna. Kwa hiyo ulikuja nimekushtukia, sirudi. Fala sirudi. Sirudi. Kwa hiyo nataka niwaombeni. Nani na nani anamuomba Allah kama atampa uhai kila siku atafika kwenye muhadhara mpaka mwisho wa muhadhara. Mkono juu. Inua mkono. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Na mimi akishamaliza Firdaus nitakuja niwapeni historia yangu. Kufungwa jela. Asante dada. Asante dada, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie kama una mume awe wa kwako peke yako. Hii 2,000 imekuja mifuko isharudi. Hii ya kwangu mimi. Hasa kwani nyingi? Mbona shangai mimi kwenda Kongo nikahubiri nikapewa milioni 60. Kongo. Wallahi milioni 60. Ndio kwa mara ya kwanza nimepata hela nyingi sana. Hapo kina Firdaus wote walikuwa bado. Nimewaweka wachungaji nikawasambaratisha wote, akaja mwanajeshi akanipa milioni, hapana ilikuwa milioni 56.
Akaniambia, shehe, umenifurahisha, umewasilimisha Wakongo milioni 56 hii, katangaze dini ya Mungu, kanunue kanzu uvale. Yaani nanunue kanzu nivale, kanipa milioni 56. Nikaenda kuchange build change, Lwambo hii huna hii build change imefika, nikamwambia wewe, nataka hela ya Tanzania milioni 56. Enzi ya Mabutu ile, unajua ilikuwa shilingi ngapi? 7,500. Wewe hujazaliwa wakati huo, 7,500. Nikamwambia wewe unanidhulumu hata mimi shehe. Akasema hiyo 500 shehe nimekuongezea kwa kuwa nakujua ilikuwa ni 7,000. Hey. Alafu mtu mwingine atakusema amekuja Kiwalani hapa wamefuata hela. Kuna hela Kiwalani? Nyie Kiwalani kuna hela? Hamna. Tulichofuata hapa tuwaombee dua mpone, Ramadhani inakuja, mkifunga na sisi tupate thawabu. Ndio kilichotuleta hapa. Usifikiri hata sisi tunafuata hela hapa. Hapa hela hamna. Haki ya Mungu hela hamna. Kuna hela hapa eti. Nyie Kiwalani kuna hela nini? Kiwalani kuna hela. Eti hapo kuna hela? Hamna hela. Tumekuja nyinyi mpone, mfunge mwezi wa Ramadhani tuliowasababisha hata tukiwa makaburini, mimi Lwambo, make Lwambo aliogopa kufa nataja kabisa, tukiwa kaburini mimi Lwambo, Firdausi, Kuja na hao wengine wote mpaka hao mashehe wasimamizi hao. Mwenyezi Mungu atukumbuke kwake. Sheikh Firdaus, inshallah nikuombe kwa wadhifa wako, Mwenyezi Mungu akujalieni, mmetoa sadaka zenu, Mwenyezi Mungu atakulipeni siku ya Kiyama. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Takbir. Huyo ndiyo Profesa Habib Othman Mazinge, mwamba wa miambani huyo. Alafu kisha baada ya hapo ndipo tutamleta Sheikh Firdaus. Karibu.
Shukran jazila. Assalamu alaikum, kwa jina lake Jalia. Salamuna wasalimuna tamlohudhuria. Assalamu alaikum, pamoja tuitikieni. Imekukuta mitihani, wala usihuzunike. Ni mipango ya Manani hupanga kwa waja wake. Subira weka moyoni, haya yana mwisho wake. Matatizo, matatizo yanakuja na kupita. Usijekata tamaa kisa una hali ngumu, ikafikia hatua Allah ukamlaumu. Unapaswa kutambua shida sio za kudumu. Matatizo, matatizo yanakuja na kupita. Hapa tunasema wote, nikisema matatizo, matatizo yanakuja na kupita, sio matatizo, matatizo yanakuja, hayajakuanza wewe katika hii dunia, hayajakuanza wewe katika hii dunia, hayajakuanza wewe katika hii dunia. Shida hazina mwenyewe, yote zinamfikia. Unachotakiwa udumu sana na dua. Matatizo, matatizo yanakuja, yalimkuta Ayubu mtume wake Jalia, maradhi yalimsibu, mke akamkimbia, akamuomba Wahabu, subira ikamkaa. Matatizo, matatizo yanakuja, na tunatakiwa sisi tudumu sana na dua. Ndo maana kaja Shekhe Firdausi Kiwalani Mola shukisha salamu kwa mtumwa wetu nabia. Ndege pia na wanyama wote walishangilia kuzaliwa wetu mtumwa Muhammadi nabia. Uzao wake heshima ilifurahi dunia. Mola shukisha salamu kwa mtumwa wetu nabia. Yamenijaa mahaba kwa Sadiqul Amin, kwa njema zake haibaki gizo duniani. Mtume kwetu ni tiba ya maradhi nafusini. Mola shukisha salamu kwa mtumwa wetu nabia. Alizipata thawabu kutoka kwake Jalali, Amina binti Wahabu alomzaa Rasuli. Mola shukisha salamu kwa mtumwa wetu nabia. Mola shukisha salamu kwa mtumwa wetu nabia. Kwa hapa nimemaliza, lakini Sheikh Firdaus ameniagiza, unajua Mwenyezi Mungu amejalia mawadda, wajaala bainakum mawaddatan. Kwa hiyo ameniambia nitoe hata mawili matatu kidogo, wakikalili hapa, wakienda kwa waume zao, wakienda kwa wake zao, wakawatoe wafurahie, ndio raha ya penzi, si ndio? Wakaroge kwa sangoma uchawi mafundo saba hapa kwako ni chakwa mimi ndo jini mahaba nimeshaikata bima kulinda lako huba mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Nikiondoka nyumbani simu ananipigia miskolu zake 90, siku nyingine ni 100, meseji 190, simu nisipokea, simu nikipokea mimi aniita, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani, jamani ataniua ni masara nini? Shukrani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.